Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Malaika wa Mungu aliwawacha. Malaika wa Mungu aliwawacha, aliwawacha. Lakini malaika wa Mungu hawezi akakuacha wakati umetenda dhambi yako binafsi, labda umeiba, umezini. Hapana, malaika hawezi akakuacha, atakuwa pamoja na wewe. Biblia inasema ya kwamba atakuwa pamoja na wewe akikuonyesha dhambi yako, akikuonyesha ili uweze kujutia na kutubu. Sasa ukishatubu dhambi yako inasamehewa. Lakini dhambi ambayo inaingizwa kwenye nyumba ya ibada, dhambi hiyo malaika akiwaacha, my friend, nyinyi ni maadui wa Mungu. Kwa hivyo hatutaki kuwa maadui wa Mungu. We want to accompany with angels, na Mungu atupe nguvu tuweze kuelewa. Kwa hivyo ilikuwa tu ni my appeal kwa watu ambao labda kwa wanamategenezo wote ambao labda wanaweza wakarudi nyuma kwa kusikia dhambi binafsi inatajwa, kwa kusikia dhambi binafsi inaanikwa ama inawekwa kwenye mtandao. Usihofu wala usirudi nyuma, maana hiyo ni kazi ya shetani. Anashtaki ndugu zetu mbele za Mungu kila siku, akitaka kutumia makosa ya watu iliyopita kama weak point ya kuweza kuangusha. Lakini usife moyo, usianguke. Wewe ndio unajijua ndani ya moyo wako. Mungu alishakusamea na uko katika platform nzuri ya reformers, unaendelea kurekebika. Sasa waachana na wale wapiga kelele, waachana na wala usiwajibu, lakini tuwaombee, tuwaombee. Lakini ifahamike ya kwamba ninapozungumza hivyo kuna watu wanafikiria sasa ya kwamba hatufai kurebuke madhambi ya kanisa fulani. Hapana, simaanishi hivyo. Kile kitu ambacho mimi nakataa ni dhambi za mtu binafsi kuanikwa na kutangaza, yaani tunaichukulia kama injili ya kuhubiri mitandaoni na kila sehemu. Hiyo ndio kitu mimi nakataa. Hiyo sio injili ambayo tulipewa. Lakini dhambi ambayo inaangusha kanisa, dhambi ambayo inatuongoza twende katika moto wa jehanamu, hiyo dhambi lazima tuwe macho. Sisi kama reformers, wanamatengenezo, tutaendelea kupaza sauti yetu, iwakwaze wengi, iwaokoe wengi, wengi wakereke, sisi hatujali. Our option is to make sure that the foundation of our pioneers ambayo Roho Mtakatifu aliweza kuongoza Ellen White na manabii, lazima tukae ndani yake. Hiyo ndio shida yetu moja tu. Shida ya wanamatengenezo ni hiyo tu, watu they have to go back to their foundation. Hivyo wakisharudi hivyo, basi tutatulia, tutatulia. Lakini wasiporudi, bado tutaendelea kukemea, tutaendelea kupaza sauti zetu mpaka Yesu arudi. Mungu aongoza watu katika kuanguka kwenye uasi, waelekee jehanamu. Hiyo ndio dhambi ambayo tunakemea. Hatuwezi tukanyamaza wakati ibada ya sanamu imeamushwa ama inaendelea. Hatuwezi tukanyamaza wakati watu wamevunja Sabato, hatuwezi. Maana kuvunja Sabato ni kuvunja sheria ya agano ya milele, agano ambalo litatufanya sisi tuweze kuurithi uzima ama tukose uzima. Kwa hivyo hatuwezi tukaruhusu hiyo. Lazima tupaze sauti kama vile Isaya anasema 58, paza sauti kuhubiria nyumba ya Yakobo dhambi yao, nyumba ambayo ndio kanisa ihubiriwe dhambi ambayo imeingizwa, imeingizwa. Kuna dhambi ambayo inafaa ihubiriwe ambayo inaangusha nyumba ya Mungu, dhambi ya Akani. Akani alipofanya dhambi, Israeli hawakuweza kusimama mbele za Mungu. Kwa hivyo hatuwezi tukaruhusu dhambi kama hiyo itukoseshe sisi kusimama mbele za Mungu. Hiyo tunafaa kuirebuke. Ndio naona Mungu akamwambia Yoshua, nyinyi mmenitenda dhambi, ndio maana siwasikilizi maombi yenu, ndio maana mshindi vita. Enda mchunguze muone ni wapi mlikosea, ni wapi, ni dhambi gani mmeingiza kwenye ibada. Je, ni ibada ya masanamu? Je, mmeungana na yule kahaba mwanamke wa Babeli? Je, kwa nini maombi yenu haijibii? Kwa nini hamshindi vita? Hiyo dhambi lazima mwende muikemee. Waliporudi wakapata kumbe ni Akani amefanya dhambi, ilibidi Wamkemee, na ilibidi wamuondoe na kumpiga kwa mawe. Kwa hivyo dhambi ya kuangusha imani hiyo tumepewa ruhusa na Mungu kuirebuke, kuiangusha na kuihubiri hadharani, watu waelewe, ili wasiingie kwenye mtego wa shetani, maana tunaishi kipindi cha mwisho. Hivyo kwa hivyo tofautisha dhambi ya mtu binafsi, haifai kuhubiriwa mitandaoni, wala hatufai kusherekea na kupaza sauti zetu kuhubiri dhambi ya mtu binafsi. Hey, alilala na bibi ya mtu. Hey, aliuza shamba. Hey, sijui ameibia mtu. Kuhubiri ya kuhubiria watu ya kwamba wamjue Mungu wa kweli wa pekee. Tunafaa tuhubiri dhambi ya kuwajulisha tunafaa tuhubiri ukweli watu wajue. Tunafaa kukemea dhambi ambayo watu wamedanganyika wakaingia kwenye ibada ya miunganiko. Tunafaa tuhubiri dhambi ambayo inaunganisha watu na mwanamke kahaba. Tunafaa kuhubiri dhambi ambayo inaunganisha watu na Babeli. Hiyo tunafaa kukemea watu wasiingie kule, maana wakiingia kule watakasirika. Kwa hivyo inafaa ifahamike hivyo. Kuna watu leo wanatetea Babeli bila wao kuwa na fahamu. Kwa hivyo lazima tuwajulishe ili wasije wakasema ya kwamba kwa hivyo hatutaruhusu dhambi ambayo inaangusha misingi yetu ya imani tuweze kukubali ingie kwenye maisha yetu ama kwenye nyumba ya Yakobo, hatuwezi kukubali. Mungu anaturuhusu, anatuambia kemea, kemea, kemea. Na hivyo ndio nabii Yohana Mbatizaji alifanya. Aliambia Waisraeli, tubuni mkapate ondoleo la dhambi, mkabatizwa kwa ubatizo wa toba. Aliwaambia watubu. Hivyo hiyo ndio dhambi ambayo tunafaa tukemee kama Yohana Mbatizaji. Na hivyo ndio Eliya alivyofanya. Alikemea dhambi ya wana wa Israeli, ilimsababisha yeye kukimbilia mlimani, kakaa miaka 3. Maana alipokemea dhambi hiyo watu wengi hawakufurahi, kama vile kipindi chetu watu wengi hawatafurahi kukemewa dhambi ambayo imeingizwa kuangusha misingi ya imani yetu. Kuna watu hawatakubali, kuna watu hawatafurahia kama vile Ahabu hakufurahia. Alimuuliza Eliya, je, ni wewe e mtaabishaji? Wewe e mtaabishaji? Eliya akasema, hapana, si mimi, bali ni wewe na nyumba yako ndio mmefanya Israeli imetaabika hivi miaka 3, mvua imezuiliwa miaka 3, hakuna mvua. Ndio naona Eliya alisema sasa nikusanyieni watu tupatane kwenye mlima Karmeli. Kama Mungu wenu ni wa kweli itajulikana leo. Na walifanya hivyo, dhambi yao ikajulikana hadharani, manabii wakauawa wa uongo wa Baali siku hiyo, wengi wakauawa. Kwa hivyo dhambi ambayo inaangusha imani hatufai kuikaribisha, tunafaa kuikemea, tunafaa kuikemea tena kwa hadharani. Hivyo ndio tunafaa tuweze kufanya. Ningependa nisome ATT Spirit of Prophecy ATT 230 297.1 297.1 ATT 297.1. Wapendwa, tunaishi kipindi cha mwisho na tunafaa kuwa macho ili tuangalie dhambi ambayo inaangusha imani yetu inakujaje. Hivyo Spirit of Prophecy inasema everyone who has a knowledge of truth should awake. Biblia inasema mtu yeyote ambaye ako na akili ya ukweli ama kujua ukweli lazima akuwe macho. Sasa huwezi ukawa macho alafu kakosa kukemea. Hapana, lazima unakuwa macho. Biblia inasema ya kwamba hatukosi kuzijua ila za shetani na fikira zake. Kwa hivyo kama tunazijua, tukiona zinatendeka lazima tuzikemee. Tukiona zinatendeka zikitaka kuangusha imani, faith, our foundation, lazima tuzikemee. Biblia inasema mtu yoyote ambaye anajua ukweli lazima aamke and place himself, ili aweke mwili wake na roho yake katika principles, katika misingi ya Mungu. Ni wakati watu wa Mungu sasa hivi wanahitajika miili yao, nafsi zao na roho zao ziwekwe katika principles ya Mungu. Waangalie Mungu alisema nini. Mungu aliabudiwa kivipi katika mababu zetu wa imani. Mungu walikuwa ni watatu ama ni mmoja?
We have to place our body, soul and spirit into principles of God. Hivyo, na kama hatutafanya hivyo, basi tutakuwa tumeenda outside of doctrine na tutakuwa tumeingiza dhambi ya kuangusha imani yetu, na hiyo ndio kitu ambayo sisi hatutaki tuweze kufanya, na hiyo ndio kitu ambacho sisi tunakemea, dhambi ambaye inatuondoa into principles of God. Hiyo ndio dhambi ambazo tunazikemea. Hatutaki tukosane na Mungu. Na inaendelea nasema ya kwamba the enemy is on our track, we must be wide awake. Shetani yuko karibu na sisi, tunafaa kuwa macho tena, tunafaa kuamka hivyo. Kwa hivyo kuna walinzi kipindi chetu cha mwisho ambao macho yao yako wazi, yanaangalia uasi ambao unaangusha imani yao, dhambi ambayo inaangusha imani yao iko wapi, wanaangalia. Kwa hivyo wakiiona lazima wakemee. Sasa wakikemea, lazima watu waelewe ya kwamba tunakemea dhambi ya aina hiyo, sio dhambi ya binafsi ya mtu binafsi. Hapana, tunakemea dhambi ya kuondoa watu, tunakemea dhambi ambayo inaondoa watu kwenye misingi, principles of God. Maana tukifanya hivyo tutakosa uzima wa milele. Tukikosa kuonya watu tutapotea na wao. Kwa hivyo kuna watu hawaelewi tunapokemea dhambi ambazo zinaangusha imani yetu, tunapokemea Akani ambaye amesababisha Israeli aisimame mbele za Mungu, kina Ted Wilson, kina Baba Mtakatifu, kina Ganoune Diop na Bibich na wengineo. Watu hao lazima tuwataje hadharani, maana walileta dhambi ya kuangusha misingi yetu. Kwa hivyo lazima watu watofautishe. Hatuingilii dhambi za binafsi za Ted Wilson wala Baba Mtakatifu, bali tunaingilia dhambi ambayo wameileta, wamekaribisha fundisho ambalo linaangusha our foundation, fundisho wamelileta ambalo linatuondoa katika principles za Mungu. Kwa hivyo lazima watu watofautishe hivyo, watu watofautishe hivyo. Hatuongelei dhambi ambayo sijui padri alishikwa sijui na vijana, sijui padri alishikwa sijui na hatuna hiyo time. Sisi tunaangalia principles zetu, kama kweli watu wamesimama kwenye principles ama wameanza kuondokea, na kama wameanza kuondokea, lazima tukemee na tuwarudishe kwenye misingi ya kweli. Hiyo ndio kitu watu wanafaa kuweza kuelewa. Dhambi ya kuangusha imani yetu lazima tuweze kukemea. Lazima tukemee, maana misingi yetu ilijengekwa juu ya mitume na manabii na ilijengwa na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo hatufai kuondoka kwenye hiyo misingi. Ndio naona Mungu alikuwa anaweka juu ya Israeli manabii, viongozi ambao wataweza kuhakikisha ya kwamba watu wanaenenda through the principles of God. Kwa hivyo hatufai. Tunaona tunaposoma kitabu kinaitwa CIH, kinaitwa CIHS, Christ in His Temple. Christ in His Temple. Kristo ndani ya hekalu lake. Tutasoma kitabu kinaitwa Kristo ndani ya hekalu lake, Christ in His Temple, ukurasa wa 7 yake ya 4, 7.4 inasema hivi. Kuna kitu nataka kukuweka kwa akili, kuna kitu nataka uweze kuelewa. Inasema hivi: as the point of our faith were thus established. Hii ni Spirit of Prophecy inasema wakati imani yetu ina establishiwa ama inawekwa, imani yetu inajengwa. Ellen White anasema our feet were placed upon a solid foundation. Anasema miguu yetu iliweza kusimamishwa katika mwamba imara, a solid foundation, solid foundation. Wanasema we accept the truth point by point under the demonstration of Holy Spirit. Wanasema waliweza kupokea kweli baada ya kweli, points by points under the demonstration of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu alikuwa anawaongoza. Kwa hivyo hiyo misingi ambayo Spirit of Prophecy inasema hapa, hiyo misingi ambayo iliongozwa na Roho Mtakatifu, hiyo misingi ambayo ilihakikisha ya kwamba pioneers pamoja na Ellen White wanasimama katika mwamba, mwamba ambayo ndio Yesu Kristo. Hiyo misingi hatuwezi tukakubali ikaharibiwa, hatuwezi tukakubali.
Hiyo ndio tunatetea na ndio tunapaza sauti, tunaiweka hadharani tukikemea ya kwamba Ted Wilson amefanya hivi, anataka kuangusha misingi yetu. Baba Mtakatifu ako na mpango fulani, anataka kufanya hivi. Hiyo lazima tunakemea hadharani, maana tuwezi kubali. Tukikubali tutapotea sote. Nafikiri ya kwamba imeeleweka ya kwamba lazima watu understand what are we proclaiming, what are we rebuking. Hivyo tukishaelewa hiyo, tumepita mtihani. Hivyo tu, simple as that, tutakuwa tumepita mtihani. Kwa hivyo tumeelewa ya kwamba dhambi ambayo inaangusha imani yetu, faith yetu, lazima tuikemee hadharani. Paza sauti, weka maspika, hubiria watu kosa lao, waweze kujua ni wapi walipo. Lazima tuhubirie watu dunia inaelekea wapi. Lazima tuhubirie watu wao ndio wamefanya dunia imeingia katika hali ya trouble. Lazima tuhubirie watu hivyo. Dhambi ambayo imemkosesha Mungu amani akiwa mbinguni, dhambi ambayo imeleta dhambi katika kanisa la Mungu hiyo. Maana tukikosa kufanya hivyo tutakuwa kama Wayahudi. Tukisoma kitabu kinaitwa Maranatha MAR, tukisoma ukurasa wake wa 11 yake ya 3, kuna makosa wana wa Israeli walifanya. Walikaribisha dhambi ambayo inaharibu imani yao. Walikaribisha dhambi ambayo inaharibu imani yao, dhambi ambayo inaangusha their foundation, dhambi ambayo inaondoa katika principles za Mungu. Na Maranatha inasema hivi katika Maranatha 11.3 inasema, the Jews had separated themselves so far from God. Wayahudi walijitenga mbali na Mungu by their wicked works, kwa kazi zao mbovu, that angels could not communicate to them. Ilisababisha malaika wa Mungu hakukuwa anawaongoza ama kuongea na wao kwa sababu ya dhambi yao. Dhambi hiyo ambayo inazungumziwa hapo ni dhambi ambayo inaangusha misingi ya imani, walipoleta masanamu, walipogeukia ibada ya miungu, malaika wa Mungu aliwawacha. Malaika wa Mungu aliwawacha, aliwawacha. Lakini malaika wa Mungu hawezi akakuacha wakati umetenda dhambi yako binafsi, labda umeiba, umezini. Hapana, malaika hawezi akakuacha, atakuwa pamoja na wewe. Biblia inasema ya kwamba atakuwa pamoja na wewe akikuonyesha dhambi yako, akikuonyesha ili uweze kujutia na kutubu. Sasa ukishatubu dhambi yako inasamehewa. Lakini dhambi ambayo inaingizwa kwenye nyumba ya ibada, dhambi hiyo malaika akiwaacha, my friend, nyinyi ni maadui wa Mungu. Kwa hivyo hatutaki kuwa maadui wa Mungu. We want to accompany with angels always. Hivyo tu. Hatutaki kuwa maadui wa angels kama vile Wayahudi walivyofanya. We need the accompaniment of angels in our ways so that we may be the children of God, so that we the apostasy to rebuke our foundation or our principles, tutakuja kulia siku ya mwisho. Kwa hivyo hatutaki kuwa maadui. We don't want to be an enemy of God like Jews did. We need the accompaniment of the holy angels of God to accompany with us as we waiting our Jesus, Lord Christ. Hivyo tu ndio tunafaa kuweza kufanya. Sasa wakati tunafanya hivyo kulinda misingi na imani yetu, lazima tunatoka nje, tunaangalia shetani anakujia wapi. Tukiona anakujia huko, tunaambia watu ndio huyo, tunakemea, tunamwambia he, alishafika. Kuna kitu imefika mlangoni. Kuna mtu wake alishamtuma, ako katikati yetu. Hivyo hivyo ndio tutaweza kufanya hivyo tu. Ndio naona tunaposoma pia kitabu kinaitwa Patriarch and King. Patriarch and King inasema hivi katika PK, the apostasy of Israel had developed gradual from generation to generation. Biblia inasema uasi ambao Waisraeli walifanya, uasi huo ambao ulisababisha malaika wa Mungu akaachana nao. Uasi huo Spirit of Prophecy inasema umekuwa ukionekana ama umekuwa ukitokea generation to generation, kizazi baada ya kizazi. Naendelea kusema Satan had made repeated attempt to cause the chosen nation to forget the commandments. Shetani amekuwa akitumia hiyo uasi ambayo ilisababisha malaika wa Mungu atoke katikati yake. Na tumeona uasi wenyewe, Biblia inasema ya kwamba ni shetani aliuleta ili asababishe wana wa Israeli wasishike sheria za Mungu, statutes, maagizo ya Mungu, and judgment, na hukumu za Mungu, that they had promised to keep forever, sheria ambazo Mungu aliwaagiza waweze kuzishika siku zao za maisha, siku zao za umilele. Unaposoma Exodus 19 verse 4, Mungu aliwaambia wana wa Israeli hivi: ikiwa kama mtaisikiliza sauti yangu, nyinyi mtakuwa taifa tunu kwangu, na mimi nami nitaambatana nanyi. Mungu akawaambia hivyo. Kwa hivyo shetani alikuja kuondoa mawazo ya wana wa Israeli wasimsikilize Mungu wala wasishike maagizo yao, na hivyo ndio anafanya hata kipindi chetu, anaondoa mawazo yetu kwa Mungu, anaondoa Mungu wa kweli, anaweka the third god of Babylon. Umeona hatari kubwa. Kwa hivyo lazima tukemee, lazima tuangalie third god anaingilia wapi, lazima tujiulize. Trinity inatokea wapi? Lazima tujiulize, lazima tujiulize. Kama kanisa letu limeunganika kwenye miunganiko ya dini, lazima tuweze kujiuliza. Biblia Spirit of Prophecy inaendelea kusema walifaa kushika sheria hizo siku zao za maisha yao yote, lakini shetani, he know that if he could only lead Israel to forget God and to walk after other gods and save them and worship them by them, they would surely perish. Spirit of Prophecy inaendelea kusema shetani alijua tu akifaulu kuingiza Mungu mgeni atawafanya wao wana wa Israeli kupotea, kupotea. Anasema surely they will perish, akileta maagizo yake, shetani akileta maagizo yake na akileta hukumu zake na Mungu wake shetani kati ya wana wa Israeli, atawafanya Waisraeli wapotee. Na hiyo ndio kitu ambaye imefanya watu wengi wamepotea leo. Mungu atusaidie sana na Mungu atupe nguvu tuweze kuelewa. Kwa hivyo ilikuwa tu ni my appeal kwa watu ambao labda kwa wana matengenezo wote ambao labda wanaweza wakarudi nyuma kwa kusikia dhambi binafsi inatajwa, kwa kusikia dhambi binafsi inaanikwa ama inawekwa kwenye mtandao. Usihofu wala usirudi nyuma, maana hiyo ni kazi ya shetani. Anashtaki ndugu zetu mbele za Mungu kila siku, akitaka kutumia makosa ya watu iliyopita kama weak point ya kuweza kuangusha. Lakini usife moyo, usianguke. Wewe ndio unajijua ndani ya moyo wako. Mungu alishakusamea na uko katika platform nzuri ya reformers, unaendelea kurekebika. Sasa waachana na wale wapiga kelele, waachana na wala usiwajibu, lakini tuwaombee, tuwaombee. Never reply to them, never, usijaribu. Tuwaombee na Mungu atusaidie sana, sote tupatikane katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo muwe na wakati mwema na Mungu awabariki sana tunapoendelea katika safari yetu, na sisi kama reformers, wana matengenezo, tutaendelea kupaza sauti yetu, iwakwaze wengi, iwaokoe wengi, wengi wakereke, sisi hatujali. Our option is to make sure that the foundation of our pioneers ambayo Roho Mtakatifu aliweza kuongoza Ellen White na manabii, lazima tukae ndani yake. Hiyo ndio shida yetu moja tu. Shida ya wana matengenezo ni hiyo tu, watu they have to go back to their foundation. Hivyo wakisharudi hivyo, basi tutatulia, tutatulia. Lakini wasiporudi, bado tutaendelea kukemea, tutaendelea kupaza sauti zetu mpaka Yesu arudi. Mungu awabariki sana. May God bless you. Never forget to subscribe, to share my channel. Muwe na wakati mwema na Mungu awabariki sana tunapoendelea katika safari yetu na